Kwa wakati huu niombe basi sote tukiwa na furaha tukishangilia mshumaa huo unapoletwa kwa ajili ya kukabidhiwa Baba Mhashamu Yuda Tadei Ruwa'ichi kwa kuwasha kama ishara ya kutembea katika mwanga wa jubilei. Basi niombe shemasi aliyeandaliwa aweze kuleta mbele altareni mshumaa huo, nasi tukishangilia. Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu, niombe ujongee hapa kwa ajili ya zoezi hilo.
Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Stefano Musomba, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa watawa, wapendwa mafrateri na ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Kama ambavyo imeshasemwa kwamba tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka huu askofu wetu mkuu alitimiza miaka 24 ya uaskofu. Na hivyo basi mwakani tarehe kama hiyo basi itakuwa amefikisha miaka 25 ya uaskofu. Na kwake itakuwa ni mwaka huo utakuwa ni mwaka wa shukurani kwa Mungu, na angependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza miaka 25 hiyo ya uaskofu. Ni tukio kubwa kabisa kabisa. Na hivyo naomba tuendelee kumwombea askofu wetu ili kusudi hapo mwakani afike salama, yaani iwe miaka 25 ya uaskofu, tuweze kuunganika pamoja naye tukimshukuru Mungu. Na hivyo basi leo hii tunafanya hilo tendo, tunamwomba afanye hilo tendo la ishara ya kuonyesha uzinduzi wa jubilei yake hiyo. Na anapofanya namna hiyo, basi atakapowasha mshumaa, basi tutaomba wote tushangilie. Na pia ninawaomba kwamba tujue kwamba tunalo jukumu la kuendelea kumwombea na pia kushirikiana wote katika maandalizi ya jubilei yake hiyo miaka 25 hapo mwakani. Tuunganike pamoja ili siku ya siku kwa kweli iweze kuwa siku ya furaha. Na sasa nichukue nafasi kumwomba Mhashamu Askofu Mkuu ujongee mbele na uweze kuwasha mshumaa huo wa uzinduzi wa jubilei yako. Baba, karibu, na tutaomba utakapowasha hivi tumshangilie. Mshumaa umeshawaka, tushangilie. Asante sana. Tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu, umetuwashia mshumaa na tuko pamoja nawe, tunakuombea ili hapo mwakani tuweze kuunganika pamoja nawe kumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya uaskofu. Asanteni sana.
Asante sana. Kama mlifuatilia wakati Baba Askofu mkuu anaweka ule mshumaa kwenye ile stand, ule mshumaa ni mfupi kidogo kuliko kimo chake. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ule mshumaa utakuwa sawa na yeye. Makofi.